Ni kuoda matrekta kwa kupitia ushirika na kwa kupitia watu binafsi. Watuletee matrekta katika mkoa wetu, tulime mashamba makubwa makubwa ili tuweze kuzalisha kwa wingi zaidi, ili tuweze kupata kitu kinachoitwa ziada. Hebu sema ziada. Maendeleo wananchi ni ziada. Watu wanasema sasa, mkuu, usiku usiku huu ni wa nini? Lakini kuzungusha mwaka mzima, na hivi rais ameshaniagiza kwamba sahau habari ya mimi kukuletea chakula, kama unawaacha watu walime shauri yako. Ndivyo rais anavyoniambia, na mimi natii maelekezo yake. Kwa hiyo lazima nione hili ni tatizo kubwa. Watu wanaweza kufika mahali sasa unazuia likizo, sasa unafanya nini? Majibu yangu ni mepesi tu. Betri, hebu sema betri. Hapa jamani, kwa vile tumeelewana vizuri, tujiulize vizuri, mahindi haya tunayolima hapa tunalima sawa sawa? Tumepanga kwa mpangilio? Kwa sababu mahindi ya kwetu watu wanarusha hivi, wanarusha hivi, wanasema tutakutana wakati wa palizi. Maharage wanarusha hivi, wanarusha, tutakutana wakati wa palizi. Anamaliza anatupa huko, anatupa huko, kama ni pamba na tutakutana wakati wa palizi. Tatizo nini? Betri. Hebu sema betri. Kwa hiyo kuta mtu analima kilimo cha ovyo ovyo hapa, au unamwona anafuga ovyo ovyo hapa, ujue tatizo liko kwenye betri. Hiyo ndio kitu, ndio ujumbe nataka kwenda nao hapa. Ngoja nikueleze, ile kwako unaofanya pale ni kitu cha ajabu sana. Ukiwa na shamba lako limejipanga vizuri namna hii, mkuu wa wilaya au mkurugenzi mtendaji, afisa kilimo na watu wengine, hapa hamjaweka chupa ya pili hapa, kachukua chupa kwenye gari kule, huyu atakuja kuacha nafasi hizi, atasema kuna kwingine nilikuwa naona anaacha moja moja. Leteni chupa hapa, fanya haraka, hujafahamu kichwa cha.